Nichukue fursa hii ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri anayoendelea kutufanyia katika nchi yetu. Miradi mingi mikubwa ameweza kuifanya na inaendelea. Ukiangalia mwendo kasi, reli ya mwendo kasi inapita kwetu Morogoro. Kwa hiyo kipato cha mwananchi wa Morogoro kitapanda kutokana na huduma hii. Shughuli mbalimbali zitafanyika. Reli ya kati inashughulikiwa, tumeona pale. Mradi mkubwa wa umeme uko Morogoro. Tumenunua ndege. Mheshimiwa Rais ameweza kuthubutu kununua ndege karibu 8 ambazo zinaongeza uchumi wa nchi kwa kuleta watalii mbalimbali katika nchi yetu. Kwa niaba ya wananchi wa Morogoro nasema tunampongeza sana. Ni rais ambaye ni mtetezi wa wanyonge, amekuwa bega kwa bega na wanyonge kwa kero zao na kuzitatua. Sasa nimekuja hapa kusikiliza kero za wananchi ili tuweze kuzipeleka kunakohusika zikafanyiwa kazi. Magufuli oye! Magufuli oye! Hotuba yangu inategemea kwenu, kwa hiyo sasa tusichukue muda mrefu.
Ndugu watazamaji, hii ndio hali halisi iliyojitokeza mara kwa mara katika mikutano ya mbunge wa jimbo la Morogoro mjini, Ustadh au Mheshimiwa Abdul Aziz Abood, ambapo amekuwa akifanya ziara katika jimbo lake na kujitokeza mambo mbalimbali kama vile wananchi wanavyoeleza na kusifu au kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na kazi yake ambayo wanyonge wamekuwa wakinufaika kwa njia moja ama nyingine. Lakini pia Mheshimiwa mbunge naye ameunga mkono katika jitihada hizo za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kutoa cheki mbalimbali au fedha mbalimbali za kuwasaidia wajasiriamali waliojitokeza katika mikutano yake, ambapo katika ziara hiyo pia kata mbalimbali kumekuwa kukiundwa vikundi kwa uhamasishaji huo na baadaye kuvipa mitaji ya kuweza kuendesha shughuli zao, mbali na kutoa mchango mbalimbali katika ujengaji wa vituo vya afya na zahanati. Lakini ameonya Mheshimiwa mbunge Abdul Aziz kwa wale watendaji wa serikali wasio waaminifu ambao wamekuwa wakichukua vifaa tiba pamoja na madawa mbalimbali na kuyatorosha kwingineko. Amesema kwamba hatamvumilia kiongozi yoyote yule au mtendaji wa serikali yule ambaye anakwenda kinyume na maadili. Kwa mfano mzuri kabisa kwamba kile kituo cha afya au zahanati ile ya pale kata ya Kingolwila kumekuwa kukitokea na matatizo kama hayo, na aliwahi kufuatilia na kumshauri mganga wa manispaa kumuondoa, na kweli alimuondoa. Na sasa anasema yuko bize kuhakikisha anafuatilia vituo vyote vya afya, zahanati pamoja na hospitali zilizopo katika jimbo lake kuhakikisha zinatoa huduma bora. Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV 1, lakini pia katika Twitter Ngwenje TV 1.